إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume alayhi afdalus salati wa atamu taslim, katika muhadhara huu wa leo, katika siku hii ya leo ambayo ni Lailatul Jum'a, ikiwa ni sawa na tarehe 14, ndio tarehe 14 Rabiul Thani liam 1443 الموافق تاريخ 18 لشهر 11 في سنة 2021. Leo ni tarehe 14 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1443 Hijiria, ni tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2021. Tumekutana katika msikiti huu kwa sababu ya kukumbushana machache yanayohusu mambo yetu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla ya kuingia katika maudhui ya muhadhara ambao nuridu an nudhakkira biha anfusana wa ikhwana alhadirin wa jamia as-sami'in, tukumbushe nafsi zetu na ndugu zetu waliokuwepo na wale ambao watakaosikia. Nuridu an nuqaddim baina yaday hadhihi almuhadhara bimuqaddimat, tunaomba au tunapenda tutangulize baina ya muhadhara huu mitangulizo fulani, muqaddimat kadhaa. Almuqaddima alula الشكر والثناء على الله سبحانه وتعالى. Muqaddima wa kwanza ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu neema ambazo sisi wanadamu tunazo zote sawa sawa zilikuwa neema ambazo tunaziona an-ni'amul hissiyya au an-ni'amul ma'nawiyya, zote zinatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول ربنا تبارك وتعالى وما بكم من نعمة فمن الله. Zozote ambazo munazo katika neema basi mufahamu kwamba zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu subhanahu wa ta'ala ahlul lilhamdi washukr. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu i'malu ala Daud shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. Na fanyeni matendo enyi watu wa Daud, lakini walmuradu bihi jami'ul mu'minina bihi subhanahu.
Wale wote ambao wanamwamini yeye subhanahu wa ta'ala wafanye matendo mema. Kwa sababu gani? Qala shukran, kwa sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache katika waja wangu ambao wananishukuru. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akhbarana fi kitabihi al-karim, ametufahamisha katika Qur'ani kwamba anawajua wale ambao wenye kumshukuru. Awalaysa Allahu bi'a'lama bishakirin, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuwajua wale ambao akiwapa neema watamshukuru. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akhbarana fi kitabihi al-karim wa wa'dana, Allah ametupa habari na ametuahidi kwamba endapo tutamshukuru atatuzidishia. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kumbuka wewe Muhammad pale alipotangaza Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ikiwa mtamshukuru basi Allah subhanahu wa ta'ala atawazidishia. Wa hakadha nabiyuna Muhammad alayhi salatu wassalam kana ya'malu al-a'mal, alikuwa anafanya matendo kwa sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kana alayhi salatu wassalam yaqumu min al-layl hatta tatawarrama qadamahu, alikuwa anasimama usiku kusali mpaka miguu yake ilikuwa inavimba. Fasalatuhu an dhalika zawjatuhu Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Aisha radhiyallahu ta'ala anha akamuuliza mume wake kwa kumwambia, ata'mal hadha ya Rasul Allah wa qad ghafara Allah lak ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, unayafanya ewe Muhammad haya ili hali Allah tabaraka wa taala amekusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yatakayokuja baadaye. Tizama jawabu la bwana mtume alayhi salatu wassalam, limadha kana yaf'alu dhalik, alikuwa anafanya yale kwa sababu gani? Qala afala akunu abdan shakura, je, nisiwe ni mtu mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa katika muhadhara wetu almuqaddima alula athana washukru ala Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana min duai almu'minin, katika dua ambazo waumini wanaomba husema Allahumma lakal hamdu hatta tarda walakal hamdu idha radit walakal hamdu ba'da ar-ridha. Ewe Mola wetu Allah subhanahu, sifa njema na istihqaq zote unazistahiki wewe Allah mpaka utakaporidhia, na pia unazistahiki baada ya kuridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Almuqaddima athaniya, muqaddima wa pili unahusu muhadhara wetu ni kadhalika shukru wa thanaa ala ikhwanina wa mashayikhina alkiram alqaimina ala ad-da'wa fi hadhihi albilad, ndugu zetu wale ambao wanasimamia da'wa ambao wametupokea sisi kadhalika tunawashukuru kwa Allah subhanahu wa tunawashukuru wa nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yazidahum min fadlihi. Wa hadha min babi qawli an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fima akhrajahu al-imam at-Tirmidhi wa ghayruhu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam yaqul la yashkuru Allah man la yashkuru an-nas, hawezi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala yule mtu ambaye hashukuru wanadamu wenziwe. La yashkuru Allah man la yashkuru an-nas. Alhadith akhrajahu at-Tirmidhi rahimahullah ta'ala wa hasanahu al-Imam al-Albani wal-Allamah Ibn Baz rahimahumullah ta'ala. Kadhalika hadithi ya bwana mtume alayhi salatu wassalam ambayo akhrajahu al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, الحديث الذي أخرجه الإمام أحمد وغيره، يقول النبي صلى الله عليه وسلم من صنع إليكم معروفا فكافئوه، yoyote ambaye atakayewafanyia wema basi namlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu. Wa hasanahu al-Albani kadhalik, ikiwa hamtakuwa na choweza kitu cha kumlipa yoyote ambaye amewafanyia wema basi mnatakiwa mumlipe, na ikiwa hamna cha kumlipa basi muombeeni dua. Kwa kadhalika kana wajiban alaina أن نشكر هؤلاء الإخوة والمشايخ الذين استضافونا وقاموا بهذه الضيافة الطيبة المباركة في هذه الجزيرة. المقدمة الثالثة، مقدمة وتاتو، الشكر والثناء على أهل هذا المسجد المبارك. Kuwashukuru kadhalika wale watu wasimamizi wa msikiti huu ambao atahu lana hadhihi alfursa, ambao wametupa sisi fursa hii ya kuweza kukumbusha na baina yetu, ya kuweza kujikumbusha baina yetu sisi. Wa hadha min babi qawlihi tabaraka wa taala wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Mnatakiwa msaidiane katika wema na uchamungu, na wala hamupasi kusaidiana katika uovu na mambo machafu. Fala shaka, hakuna shaka kwamba istidhafahum wa qabuluhum lana fi hadha almasjid min at-taawun ala albirri wattaqwa. فنقول جزاهم الله خيرا وبارك الله فيهم وجعل الله سبحانه وتعالى كل ذلك في ميزان حسناتنا وحسناتهم، وأن ينفعنا الله تبارك وتعالى بما نقوم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. المقدمة الأخيرة، مقدمة ومwisho katika muhadhara huu, الكلام في أهمية العلم ومجالس الذكر والعلم. Tunazungumzia umuhimu wa ilmu na umuhimu wa kuhudhuria vikao vya ilmu. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala au ghayruhu kana yaqul, alikuwa anasema law ya'lamu al-muluk wa abna'u al-muluk, lau wangalikuwa wanafahamu wafalme na watoto wao, maraisi na mawaziri na watu wao, lau wangelikuwa wanafahamu ma nahnu alayhi, yale mambo tunayoyapata sisi watu wa dini misikitini, ma nahnu alayhi, wangefahamu yale mambo tunayopata sisi watu wa misikitini na watu wa madarasa, qala laqataluna alayhi bisuyuf, wasingekubali kutuachia, wallahi wangetupiga vita kwa mapanga, lakini la yafhamun, hawafahamu. Ahlul ilmi wanasema hadha yadullu ala fadaili majalis alilmi wa ahlihi, juu ya fadhila nyingi ambazo wanazipata watu wa ilmu na majalisi za ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala amara fi kitabihi bitalab alilm, Allah ameamrisha katika Qur'ani kwamba watu wanatakiwa wasome. Ma kana almu'minuna liyanfiru kafatan falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddin. Haiwezekani watu wote waumini watoke waende wakasome dini, lakini watakiwa watoke baadhi yao. Qala ahlul ilm, kutoka katika kutafuta ilmu ya dini haina maana alkhuruj min madina ila ukhra, min dawlatin ila ukhra, min makanin ila akhar. La, si lazima utoke katika nchi fulani uende nchi fulani, mji fulani uende mji fulani, la. Kad yakunu alkhuruj hissi au ma'nawi, inawezekana huko kutoka kukawa kwa kihisia kunakoonekana, khurujaka min Mombasa ila madinati kadha, khurujaka min Kenya ila Yemen ila Saudia, au alkhuruj بالمعنوي, alkhuruj min amrin ila amr. Umeshatoka uko nyumbani kwako umekaa, lakini umetoka na kukamata kitabu ukawa unasoma utatali alilm, au ukawa unasikiliza sharita min ashritati ahli alilm, au alkhuruj min baitika ila almasjid, au kutoka nyumbani kwako kuelekea msikitini. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Akhrajahu al-Imam Ahmad wa Tirmidhi wa ghayruhu min hadithi Abi Darda, hasanahu al-Albani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asa man salaka tariqan, na yoyote ambaye atakayeshikamana na njia, yaltamisu fihi ilman, akawa anatafuta ilmu kupitia njia hiyo, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala atamrahisishia yeye njia ya kuelekea katika ilmu, katika pepo ya Allah subhanahu. Kadhalika la nansa fi mithli hadha almawqif hadith an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hatusahau hadithi ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo akhrajahu al-Imam Muslim rahimahullah, ambayo mtume anasema wamajtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawatokusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, yatluna kitab Allah, wakawa wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kudarasishana baina yao, illa nazalat alaihim as-sakina, isipokuwa itawateremkia wao utulivu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ghashiyatuhumur rahma, na itawafunika wao rehma ya Allah tabaraka wa taala, wa haffatuhum almalaika, na watafunikwa watu hao na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhakarahumullahu fi man inda, na Allah subhanahu wa ta'ala atawataja katika majlisi yake tukufu. Ahlul ilmi wanazungumzia hadithi hii kwa kusema fahadhihi arba'u jawaiz liman jalasa fi majlis alilm, hizi ni faida nne ambazo anazipata mtu ambaye anakaa miongoni mwa vikao vya ilmu. Tilka almajalis allati la yashqa jalisuha, vikao ambavyo hawi muovu yule mtu ambaye anakaa katika mfano wa vikao hivi. Wa akhtatim hadhihi almuqaddima bihadith, namalizia mukaddima huu kwa hadithi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yawman yuallimu ashaba, siku moja alikuwa anawasomesha masahaba wake. Fadakhala fil masjidi thalathatu nafar, wakaingia msikitini watu watatu. Wa kwanza fataqaddam ila safi al-awwal, akaja akakaa katika safu za kwanza. Wa pili fastahya, akakaa kitako lakini katika safu za nyuma. Watatu aliangalia ndani msikitini kisha akaenda safari zake. Falamma anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza maneno yake na masahaba, qala afala ukhbirukum bi khabarin athalathati nafar, je, nisiwape habari ya wale watu watatu ambao mliwaona wameingia? Qalu bala ya Rasulullah, wakamwambia tupe habari ewe mjumbe wa Allah. Qala fa amma al-awwal, ama yule wa kwanza ambaye alitangulia, qala fa aqbala ala Allah fa aqbala Allahu alayhi, yule alimuelekea Allah kwa shauku, Allah subhanahu wa ta'ala naye akamuelekea kwa shauku. Fa innal jazaa min jinsi al-amal. Wa amma athani, ama wa pili hakuwa na haja ya kukaa msikitini, la, lakini stahya, aliona haya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwaje mimi niondoke wakati kuna maneno ya Allah? Istahya hayaan. Qala amma athani istahya min Allah fastahya Allah minhu, alimuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah tabaraka wa ta'ala akamuonea haya. Wa amma athalith, ama watatu ambaye aliangalia alafu akapuuza akaondoka, fa'arada anillahi fa'arada Allahu anhu. Kwa vikao hivi vina al-ajru wa thawab al-jazil inda Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yuhaqqiqa lana wa lakum dhalik. Ama muhadhara unwanuha asbabu an-najati was-sa'adati al-abadiyyah, sababu yake ni asbabu an-najati was-sa'adati al-abadiyyah, sababu za kufaulu na kupata furaha ya milele duniani na akhira. Asbab an-najah was-sa'adati al-abadiyyah ndio unwani ya muhadhara. Hakuna shaka ndugu zangu katika imani kwamba hakuna mwanadamu yoyote biikhtilafi adiyanihim wa ajnasihim wa uqulihim, hakuna shaka kwamba wanadamu wote kwa tofauti za dini zao, za jinsia zao na za akili zao, isipokuwa yabhathuna ani saada. Hakuna mwanadamu yoyote sawa kana musliman au ghaira muslim, Sawa sawa ni Muislamu au sio Muislamu, kwa kutofautiana kwa akili zao, lakini ila anatafuta saada, anatafuta kuishi maisha yaliyokuwa mazuri hapa duniani, kaburini na akhira, in kana mu'minan bidhalik, ikiwa anayaamini hayo, au ikiwa haamini hayo, anatafuta maisha bora hapa duniani anapoishi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam wamezungumza katika maneno mbalimbali wakizungumzia asbabu saadati al-insan, kaifa yanalu al-insan as-saadata al-abadiyya, mwanadamu anawezaje kupata saada ya milele yenye kuendelea. Asbabu kathira, sababu katika Uislamu, katika Qur'ani, katika sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni nyingi, lakini khulasatuha, khulasa ya sababu hii ni sababun wahid wa huwa al-iman. Sababu ya as-saadatu al-husul ala as-saadati al-abadiyya huwa al-iman. يقول الله سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. من عمل صالحا، من ونسمى آل العلم اسم ماذا؟ سواء كان اسم موصول أو اسم شرط، لكن من ألفاظ العموم، ni katika matamshi ya umumu, yani yoyote Kiswahili. Man amila salihan min dhakarin au untha, yoyote ambaye atakayefanya matendo mema sawa sawa akawa mwanamke au mwanamume, bisharti wa huwa mu'min, falanuhiyannahu hayatan tayyibatan, tutamuhuisha, tutampatia maisha yaliyokuwa mazuri duniani, kaburini na akhira. Bali Allah tabaraka wa taala akhbarana fi kitabihi alkarim anna man kana mu'minan bihi fa inna Allah yahdi qalbahu wama asaba min musiba illa biidhnillah waman yu'min billahi yahdi qalbahu. Hakuna msiba wowote ambao unatokea isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye atakayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atauongoza moyo wake. Kwa hiyo sababu kubwa miongoni mwa sababu za mtu kupata as-saadata al-abadiyya ni al-imanu billahi subhanahu wa ta'ala. Na Qur'ani tukufu Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu kwa kusema ni mathani, na maana ya mathani min aqwali ahli al-ilm أن القرآن الكريم يتكلم عن أوصاف أهل الخير والصلاح والإيمان والأوصاف أهل الشر والفساد والكفر. Kwa Qur'ani inabainisha sifa za watu wema na sifa za watu wabaya. Ndio maana ya mathani, takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum. Kwa kama tulivyoeleza au tulivyoelezwa kwamba atakayekuwa na imani ataishi maisha yaliyokuwa mazuri, wa bilaks atakayekuwa hana imani ataishi maisha mabaya. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Yule yote ambaye atakayefanya i'rad na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala bihaithu lam yakun mu'mina, kwamba hajawa mu'min wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna lahu ma'ishatan danka. Al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah يقول هذا ليس مقصورا في حياته الأخروية. Aya hii sio maksur, haina maana kwamba asiyemwamini Allah atapata maisha mabaya kule akhera tu, la. Fa inna lahu ma'ishatan danka fi dunya, ma'ishatan danka fi al-barzakh, wa ma'ishatan danka fi al-akhirah. Kadhalika ayatun kathira, aya mbalimbali ambazo zinaelezea kwamba alladhina kafaru billahi subhanahu wa ta'ala habitat a'maluhum, matendo yao yanaanguka. Au kadhalika alladhina amanu bil batil, walioamini batil ambao ni kufr. Allah tabaraka wa taala anaeleza kwamba watu hao min alkhasirin, ni katika watu watakaokuwa wamepata hasara ay fi dunya wal akhirah.
Kwa sababu ya kupata as-saadata al-abadiyya ni al-imanu billahi subhanahu wa ta'ala. Al-iman, sio al-imanu billah, al-iman. Lakin ma al-muradu bihadha al-iman? Tunaposema iman, ma al-muradu bihadha al-iman? Al-muradu bihi, muradi wa iman ni al-imanu billah wal-imanu bir-rasul wal-iman bikulli ma jaa bihi ar-rasul min 'indi rabbih tabaraka wa ta'ala. Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kumwamini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na kuamini yale yote aliyokuja nayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam min indi rabbih. Faman kana kadhalik, yoyote atakayekuwa na hali hiyo, fahuwa sa'idun fi hayatihi ad-dunyawiyya wa fi hayatihi al-barzakhiyya wa fi hayatihi al-ukhrawiyya. Atakuwa ni mtu said katika maisha yake ya duniani, katika maisha yake ya kaburini na maisha yake ya akhira, maadama mu'minan billah wa mu'minan birrasul wa mu'minan bikulli ma jaa bihi ar-rasul min 'indi rabbih subhanahu wa ta'ala. Sawa kana faqiran, sawa sawa alikuwa ni fakiri maskini hana mali, lakini atakuwa ni said kwa sababu mu'min al-faqir ya'lam, المؤمن الفقير يعلم أن فقره خير له وهو قدر من الله سبحانه وتعالى. Ufakiri wake na umaskini aliyokuwa nao ni bora kwake yeye. Limadha? Kwa sababu Allah tabaraka, law arada Allah an yughniyahu la aghnah. Kwa sababu Allah tabaraka wa taala lau angetaka kumpa utajiri angeweza kumfanya utajiri. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala kumjalia kuwa ni fakir ni khairun lihadha ash-shakhs al-mu'min. Wa hakadha dhalika qadarun min Allah subhanahu wa ta'ala. Na anajua huyo al-mu'min al-faqir kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, law basata Allahu ar-rizqa li'ibadihi labaghaw fil ard, kwamba Allah tabaraka wa taala lau angeikunjua riziki yake kwa waja wake, yani kwa baadhi ya waja wake, wangeweza kufanya ufisadi katika ardhi. Kwa almu'min yakun sa'idan sawa kana faqiran au kana ghaniyan, au sawa sawa amekuwa ni tajiri, kwa sababu ahlul islam ya'lamuna ilma al-yaqin, Waislamu wanafahamu ilmu isiyokuwa na wasiwasi kwamba mujarrad kathrati almal laysa khairan, mali ni khairi. Na ndio maana baadhi ya wanawachuoni wakasema ni kosa mali kuita ni ausakh ahli dunia au ausakh dunia. Mali si uchafu, mali ni khairi. Allah tabaraka wa taala amezungumza mali kuwa ni khairi katika Qur'ani, in taraka khairan alwasiya, ndivyo, in taraka khairan, almurad bil khair almal. Kwa mali ni khairi, lakini laysa almal mujarradan huwa alkhair. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'ani takatifu, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha wa tazhaqu anfusuhum wa hum kafirun. Zisikustaajabishe mali zao wala watoto wao, inma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha, Allah tabaraka wa taala anakusudia awaadhibu kupitia mali hizo. Kumbe wakati mwingine mali inaweza ikawa ni sababu ya adhabu kwa mtu, lakini mali ikiwa kwa mtu mu'min itakuwa ndio ile aliyosema Bwana Mtume, ni'mal malu salih fi rajuli salih. Kwa almu'min yakun sa'idan sawa kana ghaniyan au faqiran, muwassa'an alayhi au mudayyiqan alayhi. Sawa sawa Allah tabaraka wa taala amemkunjulia au Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia dhayiq katika maisha yake. Kwa al-imanu billahi subhanahu wa ta'ala, katika al-imanu billahi tabaraka wa ta'ala dhakara ahlul ilmi fi hadha furu' Wametaja ahlul ilmi katika al-imanu billah, wametaja baadhi ya matawi. Matawi hayo yanapokamilika mwanadamu ndio atahesabika kwamba ni mu'minun billahi subhanahu wa ta'ala. Kwanza au tawi la kwanza, al-far'u al-awwal ni al-iman biwujudihi subhanahu wa ta'ala, Ili uwe ni mu'minun billahi subhanahu wa ta'ala, fala budda an tu'mina bi anna Allah tabaraka wa ta'ala hayyun mawjud. Allah tabaraka wa ta'ala hai na yupo. Yaqulu Allah subhanahu wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut. Tawakkal kwa Allah tabaraka wa ta'ala hai, aliye hai ambaye hafi. Maana yake Allah tabaraka wa ta'ala hayyun, hayatuhu lam tusbaq bi'adamin wala yalhaquha fana. Haijatokea siku katika masiku kwamba Allah tabaraka wa taala hakuwepo, kwa sababu hayatuhu lam tusbaq bi'adam, uhai wake haukutanguliwa na kutokuwepo, ka hayati albashariya au hayati almakhluqat, kama maisha ya viumbe walikuwa hawapo ndio wakawepo. Wala yalhaquha fana, wala uhai wake hautokutwa na kumalizika. Kwa hayatullahi tabaraka wa taala hayatun daim, fa Allahu tabaraka wa taala hayyun mawjud. Unaweza ukashangaa, lakini si wanadamu wote wanaamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ambao hawaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo, kama mafilosof falasifa. Kuna ghulatu falasifa la yu'minu biwujudi llahi subhanahu, hawaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo, wa in kanu qillatan qalila. Kwa lazima al-imanu biwujudihi subhanahu wa ta'ala. Al-far'u athani, far'u ya pili, al-imanu birububiyatihi wa su'udadihi, kuamini ule ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, au biibaratin ukhra, kwa ibara nyingine ahlul ilm wanasema ma fil alam au ma min shay illa rabbun wa marbub, hakuna katika ulimwengu alalamu sufli walalamu alulwi, ulimwengu huu tunaoishi sisi wa chini au ulimwengu wa juu wanaoishi malaika na Allah subhanahu wa ta'ala, illa rabbun wa marbub, mlezi na anaelelewa. Kwa lazima mu'min aamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni rabbu kulli shay'in wa malik, lazima uamini hivyo. Ndio maana ahlul islam tunasoma katika sura al-mashhura al-ma'rufa, suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbi alamin. Fallahu tabaraka wa ta'ala rabbu kulli shay'in wa malikuhu wa huwa wa kullu shay'in siwahu marbub, na kila kitu ambacho sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala basi kimelelewa, kinalindwa na kinaangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-far'u thalith, jambo la tatu ni al-imanu biistihqaqihi bil-ibada. Al-iman biistihqaqihi bil-ibada, au kwa lugha nyingine al-imanu biilahiyatihi, kuamini uungu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio anastahiki ibada. Wanasema ahlul ilm, hadha alfar'u, kitawi hichi, bihi arsala Allah tabaraka wa ta'ala ar-rusul, Allah aliwatuma mitume wake si kwa sababu waje kufanya biashara duniani. Biashara ambazo walikuwa wanafanya mitume wa Allah walikuwa wanafanya bi'tibari annahum bashar, kama wanadamu tu wengine wa kawaida, lakini kuna ujumbe usiokuwa huo walikuwa wameubeba. Ujumbe gani? Ndio huo, ayuqirra an-nas bi anna Allah tabaraka wa ta'ala huwa ar-rabbul ma'bud, al-iman bi ilahiyyati. Kwa wanasema ahlul ilm, bi hadha al-far' arsala Allah bihi ar-rusul wa anzala bihi al-kutub, vitabu vyote viliteremshwa kwa ajili ya kuhakiki jambo hili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio anastahili kuabudiwa. Dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Hayo ni kwa sababu yeye ndiyo haq, Allah ni haq, na chochote ambacho kitaabudiwa asiyekuwa Allah ni batil. Yani yule ambaye anaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mubtil wa ibadatuhu batila bighadhi an-nadhar 'anil ma'bud. Ukiachilia mbali kile ambacho kinaabudiwa, inawezekana akawa anaabudiwa ni mwema kama manasara wanavyomwabudu Isa ibn Maryam alayhi assalatu wassalam. Kwa hiyo kwa far'u hii al-iqrar biilahiyati Allah tabaraka wa taala, arsala Allah bihi ar-rusul wa anzala bihi al-kutub wa qatala Bihi ar-rusul wal anbiya umamahum. Mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, al-anbiya minhum wal mursalun, waliwapiga vita nyumati zao kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio anastahili kuabudiwa peke yake. Kwa fakullu ma yusamma ibada, kila kitakachoitwa ibada kwamba hii ni ibada, la tusraf illa lillahi subhanahu wa ta'ala, haifai kuipeleka kwa mtu yoyote, sawa kanat qawliyatan, ibada ya qaul, au fi'liyatan, au ibada ya kitendo, au i'tiqadiyatan, au ya kimoyoni i'tiqadia, kila ambayo inaitwa ibada, sawa kanat wajibatan au kan sunnatan, sawa ilikuwa ni ibada ya wajib au ibada ya sunna, yote ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yashrakuhu fi dhalika malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Allah tabaraka wa taala hashirikiani katika hilo, sio na malaika aliyekaribishwa wala mtume ambaye ametumwa naye Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amru ar-rabi' au al-far'u ar-rabi', far'i ya nne ni al-iman bi asma'ihi wa sifatihi. Ni lazima uamini ewe Muislamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana majina, samma biha nafsahu, ameita jina lake kwa majina hayo. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah tabaraka wa taala ana majina yaliyokuwa mema. Kwa ili uwe umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima uwe uamini kwamba Allah tabaraka wa taala ana majina, na majina yake Allah subhanahu wa ta'ala ni mengi, sio 99 tu, la. Hadithi inna lillahi 99 isman ni hadithi sahihi, lakini haina maana kwamba majina 99 ndiyo hayo majina ya Allah tu peke yake. La, la, la. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yaqul la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita nafsak. Lakini majina haya 99 ambayo ni mashhur baina almuslimin, wanasema ahlul ilm hadhihi alasma laha maziyatun an baqiyati alasma alhusna. Majina haya 99 yana jambo la ziada, yana miza ambayo majina mengine ya Allah subhanahu wa ta'ala hayana. Mtume anasema inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Hii ndio miza. Miza ya majina haya 99, man ahsaha ay man hafidhaha wa amila bimuqtadaha dakhala aljanna. Bas alichokusudia kutueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna majina 99 katika majina ya Allah subhana, mtu atakayehifadhi majina hayo na akayafanyia kazi ataingia peponi. Haina maana kwamba Allah hana majina mengine zaidi ya haya 99. Na kauli kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana majina mengine isipokuwa haya 99 tu, hadha qaul adh-dhahiriyya wa qawahu Ibn Hazm wa huwa qaulun ghairu sahih, na hiyo ni kauli sio sahihi. Kwa al-imanu bi asma'illahi subhanahu wa ta'ala, kuamini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-asma al-husna. Kuna watu katika Uislamu wamepinga taaddudul asma lillahi subhanahu, kwa sababu wanasema taaddudul asma yadullu ala taaddudil qudama, taaddudul asma yadullu ala taaddudi alqudama. Tukisema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mengi, maana yake kwamba watakuwa ni wengi, wana istilaha zao. Alqudama maana yake ni miungu. Kwa taaddudul asma yadullu ala taaddudil qudama ay taaddudul aliha. Wa as-sahih katika kauli za ahlul ilm anna hadha ghairu sahih. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu tu, walillahi almathalu al'a, mwanadamu tu anaweza kuwa na jina zaidi ya moja. Mwanadamu yani sifa anaweza kuwa na zaidi ya moja, fayakunu tawil, samin, abyad, hizi zote ni sifa zake, wa sifatun thabita. Au katika sifatu maanawiyya fayakunu ايش? Ghani, shujaa, sakhi, karim, abid, yote ni majina yake. Ni mtu mwenye ibada, Mkarimu, mwenye shujaa. Haya yote ni majina yake. Wala yatadullu hadhihi al-asma ala annahum unasun kuthur. Kadhalika Allah ndio Rauf, ndio Rahim, ndio Aziz, ndio Jabbar, ndio Mustakbir, ndio Al-Mutaali, ndio Al-Ali, ndio wakadhalika min al-asma'i Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi in dallat fa inma tadullu ala kamali al-musamma biha. Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa anafahamisha juu ya kitu, basi anafahamisha juu ya ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala tadullu ala ta'addudi al-aliha. Kadhalika al-imanu bisifatihi, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa wasafa bidhalika nafsahu. Kwa muslim anatakiwa ayuthbita ma athbatahu Allah min al-asma'i wa min as-sifat, sawa kana fi'liyatan au dhatiyatan, sawa sawa ilikuwa ni sifatu fi'liya au ni sifat dhatiya. Kwa tumetaja mambo manne haya, yatakapokamilika mambo haya, huyo anadai imani yu'tabaru mu'minan billahi subhanahu wa ta'ala. Kadhalika al-imanu bir-rasul alayhi salatu wassalam. Tumeshatoka katika al-imanu billah, thumma al-iman bir-rasul alayhi salatu wassalam. Kadhalika al-imanu bir-rasul alayhi salatu wassalam, والمراد به هو أبو القاسم محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. المراد بهذا الرسول، مراد ورسول ambaye tunamkusudia hapa ni mtume wetu Muhammad alayhi الصلاة والسلام. Dhalika an-nabiy al-arabi al-qurashi, yule mtume wa Kiarabu Mquraish ambaye arsalahu Allah tabaraka wa taala lilalamin rasulan, ambaye Allah tabaraka wa taala amemtuma kwa viumbe wote. Sasa ili imani yetu ikamilike ya kumwamini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, faqad dhakara ahlul ilmi kadhalika furu'an. Ahlul ilmi wametaja mambo kadhaa ambayo mtu anatakiwa ayafanye ili ikamilike imani yake ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Alfar'u alawwal, jambo la kwanza ni al-i'timar bi awamirihi. Al-i'timar bi awamirihi ni kuamrika na maamrisho yake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Yani kutekeleza maamrisho yake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni alama miongoni mwa alama za imanu almu'min. Na wala haina maana hii, haina maana kwamba mwanadamu atatekeleza yote aliyoamrishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawezi kwa namna mbili. Hawezi kwa namna mbili. Namna ya kwanza, an adami qudratihi alhaqiqiyya. Unaweza ukaamrishwa jambo au jambo katika Uislamu likawa limeamrishwa, lakini wewe bidhati huwezi kulitekeleza lile jambo. Mathalan, amara Allah subhanahu wa ta'ala wa nabiyuhu alayhi salatu wassalam bil hajj, lakini si kweli kwamba Waislamu wote wanaweza kwenda hija. Kadhalika amara Allah tabaraka wa taala wa rasuluhu bi ikhraji zaka, lakini sio wote ambao wanaweza kutoa zaka. Kadhalika amara Allah wa nabii sallallahu alayhi wasallam bil jihad fi sabilillah, wa laysa kullu yastati'u an yujahida fi sabilillah. Kwa hiyo mwanadamu, pamoja kwamba unatakiwa utekeleze maamrisho yote ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si kweli kama utaweza kutekeleza yote. Kuna yale ambayo huyawezi kwa sababu ya kushindwa kwa uhakika, na kuna yale ambayo hautayaweza kwa sababu ya kushindwa kwa wanadamu. Kwa sababu tunasema tutekeleze maamrisho yote ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi sio maasumin, sio maasumin. Katika namna moja ama nyingine tutakhalif maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujua au kutojua, la mahala, ni lazima itatokea, ilman au jahalan. Hakuna mwanadamu ambaye alikuwa anatekeleza maamrisho yote ya dini isipokuwa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam peke yake. Waliobakia wote kuna yale ambayo wanayajua wakakosea kama wanadamu, na kuna yale ambayo hawayajui wakakosea kwa kutokujua. Kwa al-itimaru bi awamiri nabii sallallahu alaihi wasallam ni kutekeleza maamrisho ya Bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul.
Mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika mtiini Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Fa in tawallaytum, ikiwa mtakengeuka msimtii Allah subhana, msimtii Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, fa inma alayhi ma hummil wa alaykum ma hummiltum. Fahamuni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ana majukumu yake, na nyinyi kadhalika Waislamu wanadamu mna majukumu yenu. Yani majukumu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni iblaghu risala, ni kufikisha ujumbe, na majukumu yetu sisi Waislamu ni kutekeleza aliyotuambia Bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam. Ndio maana al-Imam Az-Zuhri kama sijakosea rahimahullah anasema ala Allah al-bayan wa ala ar-rasul al-balagh wa alaina at-taslim wal-qabul. Allah tabaraka wa taala yeye alibainisha, bayana al-halal wal-haram, kisha akamteremshia mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam faballagha dhalika ummata, akaufikishia umma wake jambo hilo. Wa alaina nahnu maashara almuslimin, sisi Waislamu wajibu wetu ni kutekeleza aliyotuambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio maana fa in tawallaytum fa innama alayhi ma hummil wa alaykum ma hummiltum, lakin in tuti'uhu tahtadu, ikiwa mtamtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mtaongoka. Maana yake in asaitumuhu, ikiwa mtamuasi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tadhillu, utapotea. Kwa al-itimar bi awamiri rasul alayhi salatu wassalam, kutekeleza maamrisho ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Maamrisho ghaliban inakuwa ni kwa maneno, sio kwa vitendo. Kwa maneno, sio kwa vitendo. Kadhalika inawezekana kuwa kwa vitendo vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ma dallat ala al-amr, yani vitendo vyake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vikiwa vimefahamisha kwamba jambo hilo analolitenda limeamrishwa, basi kadhalika tunatakiwa tumfuate Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam amara bi as-salah wa iqamati as-salah, ameamrisha kwamba watu waswali na waitekeleze swala, lakini kadhalika aliwaamrisha masahaba waangalie vitendo vyake katika sala. Qala sallu kama raaitumuni salli. Kwa maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kad yakunu qawliyan, yanaweza yakawa ni ya maneno, au fi'liyan maqrunan bilqawl. Yote mwanadamu atakiwa atekeleze maamrisho ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Jambo la pili, alfar'u thani, alintihaa an nawahihi. Alintihaa an nawahihi, kukomeka na makatazo yake Bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam, yani yale ambayo ametukataza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, tunatakiwa tuyawache yale ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatakiwa tuyawache. Limadha? Aljawab kwamba taqarrara inda almuslimin, imeeleweka bila shaka kwa Waislamu kwamba an-nabii sallallahu alaihi wasallam la yantiq anil hawa, hatamki kutokana na matamanio. Anapotamka jambo fulani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahyun min Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala hadha, ikiwa hivyo ndivyo, basi maana yake ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuukataza umma wake amrun fihi maslaha, hawezi kukataza jambo ambalo fihi maslahatun mahdha, akakataza jambo ambalo ndani yake kuna maslahi tu. Yani jambo hili mpaka ukajua kwa nini Bwana Mtume amekataza jambo hili. Unatakiwa aks. Ukisikia jambo fulani kakataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatakiwa utafute sababu kwa nini amelikataza jambo hilo, na utakuta kwamba kuna madhara makubwa, sawa fardan au ijtimaiyan, taudu ila hadha al-amr. Unaweza usilione. Ndio maana sisi Waislamu tunatekeleza maamrisho ya Bwana Mtume na tunawacha makatazo ya Bwana Mtume, sawa alimna alhikmata fi dhalika au lam na'lamu. Sawa sawa tumejua kwa nini amekataza au hatukujua, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, inatutosha sisi Waislamu kwamba naha an dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bishart, lakini bisharti an yakuna al-amru manhi anhu, awe ni kweli amekataza, isije kuwa ni jambo ambalo halijakatazwa alafu ukasema kwamba Hadhi mushkila. Lakini idha thabata nahyu nabii sallallahu alaihi wasallam fil amr laysa fihi maslahatun mahdha, hata jambo moja. Kwa hiyo alintihaa an nawahi an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Na ahadith na ayati fi hadha kathira, lakini inatosha aks. Allah subhanahu wa ta'ala, man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah. Aya hizi zinazungumzia ta'atu ar-rasul wa ta'atu Allah subhanahu, wa bil aks zinazungumzia uharamu wa kumwasi bwana mtume alayhi as-salatu wassalam. Al-far'u ath-thalith, jambo la tatu, tasdiquhu fi akhbarihi, wajibu wa kumsadikisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katika habari zake. Wa hadha bi umurin kathira, na suala la kumsadikisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa mambo mengi sana. Al-amru al-awwal annahu yatakallam bi'ilmin tam. Tutoke kwanza kidogo tuje katika mfano wa kilimwengu wa kidunia. Inawezekana mtu fulani usimsadikishe, au mwanadamu hupasi kumsadikisha katika kila habari anaitoa. Limadha? Ni moja katika mambo matatu ambayo anayataja wanaochuoni. Inawezekana ikawa kutomsadikisha kwetu si kwamba yule mtu ni muongo, la, bali hajalijua lile jambo. Ni mkweli, huwa sadiqun fi nafsihi, lakini lam ya'lam hadha. Hasa wa hadha al-amru manfi 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Hatuwezi tukasema kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza kitu fulani an jahal. Kwa ahlul ilm wanasema yajibu tasdiqu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, limadha? Likamalul ilm, kwa sababu ilmu yake imefanya nini? Imekamilika. Wa kamalu sidqihi, la pili hilo, na ukamilifu wa ukweli wake. Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema ana an-nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ana an-nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtume, hakuna uongo juu ya utume wangu, mimi ni mtoto wa ibn Abdul Muttalib. Bali alikuwa anasema ala ta'manuni wa ana aminu man fi sama, kwa nini msiniamini ili hali mimi ni amin, Allah ameniamini mimi kwa wahi. Kuna sahaba anaitwa Khuzaima, ndio shahadatuhu ta'dilu shahadati rajulain, ushahidi wake tunafahamu katika Uislamu katika baadhi ya manatiq, lakini umur fiqhiyya ana lastu mustahdhirha, nikikosea mtanitanabaisha, yani sijafanya istihdhar kwa swala hili. Kuna baadhi ya mambo ushahidi unatakiwa rajulain, lakini Khuzaima illa Khuzaima fashahadatuhu ta'dil shahadati rajulain. Limadha? Takhasama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma'a al-yahudi, mtume aligombana na mtu mmoja Myahudi katika jambo fulani. Myahudi anasema kadha, mtume anasema kadha, lakini hakuna ushahidi. Khuzaima akatoka akamshuhudia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema mimi ni shahidi wa bwana mtume alayhi salatu wasallam. Baadaye mtume akamuuliza Khuzaima, unakaa ushahidi gani wakati mimi hujaniona? Qala saddaqnaka biwahyi sama, si tumekusadikisha kutoka mbinguni, hatujakuwepo, tumekusadikisha, itakuwa kwa jambo hili unasema kadha. Kwa yajibu tasdiqu nabii sallallahu alayhi wasallam, limadha? Likamali ilmihi, kwa sababu ya ukamilifu wa ilmu yake, wa kamalu sidqihi, kama anavyosema Abdullah ibn Mas'ud, akhbarana as-sadiq al-masduq, ay sadiq fi nafsihi alladhi yajib tasdiquhu, wa kamalu nushi. Mambo matatu haya. Inawezekana mtu akawa na ilmu akawa ni mkweli, lakini akawa ametaka kufanya ghish katika kadhia kama mwanadamu. Lakini hatuwezi sisi Waislamu tukamtuhumu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu arada an yaghusha hadhihi al-umma, la. Fayajibu tasdiqu an-nabi sallallahu alaihi wasallam likamali ilmihi wa kamali sidqihi wa kamali nushihi lil-umma. Kwa lazima bwana Mtume alayhi salatu wasalam asadikishwe, si kama baadhi ya watu. Kuna mmoja katika madoktori madoktori wa dini, sio madokta, madoktori wa dini Alikuwa yuaridhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hadithi adh-dhubab. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha waqa'a adh-dhubabu fi ina'i ahadikum falyaghmisuhu, ndio ikawa yeye yastakdhir min hadha al-amr, anaona ni jambo la uchafu fulani kadha. La yakunu dhalika bimu'minin, hawezi akawa ni mu'min wa kumwamini Bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam. Jambo la nne na la mwisho, ayu'bad Allahu bima shara'a, alla yu'bad Allah illa bima shara'a, kwamba usimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa mafundisho ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kusikiliza maamrisho ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kujikataza na makatazo yake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kumsadikisha Bwana Mtume katika habari zake. La nne, usimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kupitia mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema falaisa lana ma'ashara al-muslimin, hatuna sisi Waislamu illa amran, isipokuwa mambo mawili, alla na'budu illa Allah. La kwanza, huu ndio khulasa wa Uislamu. Uislamu alla na'budu illa Allah, tusimwabudu isipokuwa Allah, wa alla na'budahu illa bima shara'a, na tusimwabudu Allah isipokuwa kwa kile ambacho amekiwekea sheria Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana ya fakara hii au far'i hii ya mwisho ni ijtinabu albid'i wal muhdathat. Maana yake ni kujiepusha na bid'a na mambo yaliyozushwa katika dini ya Kiislamu. Kuna baadhi yetu wengine hawapendi kuzungumzia maudhui hizi, mambo ya bid'a na yaliyozushwa hawapendi, lakini ukweli ni kwamba ni lazima tukubali kwamba katika Uislamu kutokana na muda mrefu uliopita kuna vitu ambavyo vimeingia katika Uislamu ambavyo sio sahihi. Lazima tukubali. Tuko mwaka 1443 baada ya mauti ya Mtume, sio baada ya bi'tha. Nafahamu hii ni sana alhijria, ndio min mauti nabii sallallahu alaihi wasallam, miaka 1000 na kadhaa. Bila shaka Uislamu kuanzia kutoka kwa Bwana Mtume mpaka kutufika sisi katika mashariki ya Afrika, kuna vitu ambavyo vimeingia bihukmi an-naqilin walmuballighin walmudarrisin. Kuna baadhi ya vitu ambavyo sio sahihi kwa namna moja ama nyingine vimeingia katika Uislamu. Lakini alislamu fil jumla mahfudh. Maana mtu anaweza kusema unasemaje kwamba Uislamu kuna vitu ambavyo vimeingia sio sahihi, ili hali Allah subhanahu wa ta'ala asema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwamba sisi tumeteremsha utajo, ukumbusho, na sisi ndio ambao tutauhifadhi. Aljawab, almuradu bidhikr huna alquran, falquranu mahfudh la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Lakini dinu nnas la shakka anna fihi man laysa ma fihi. Kwa muradi wa fakra hii ya mwisho ni ijtinabu albid'i wal muhdathat. Na bid'a ni jambo kubwa ndugu zangu katika Uislamu. Bid'a ni jambo kubwa. Kad a'addahu ba'd ahli al-ilm, wamelihesabu jambo la bid'a katika baadhi ya wanachuoni ni kabira min kabairi dhunub ba'da ishraki billah. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala ana kitabu al-Kabair, na mmoja katika wanachuoni ana kitabu Az-Zawajir. Zote nazungumzia akbarul kabair. Baadhi yao wanataja baada al-ishraq billah al-ibtida'u fi ad-din, alafu ndio qatlu an-nafsi wa ma haula dhalik. Kwa hiyo bid'a sio jambo dogo labda au jambo la kudharau. Naam, wanataja ahlul ilm kwamba bid'a takhtalif bi'tibaratin kathira, lakini kabla ya kufika huko katika taarifu, maelezo mazuri ya kuelezea nini maana ya bid'a na ile ambayo ameisema al-Imam Shatibi. Kuna maelezo mengi, lakini amesema Imam Shatibi, tunaweza tukatoa vitu vingi sana katika bid'a. Shatibi anasema al-bid'a ni tariqatun fi ad-din mukhtara'atun tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalagha fi at-ta'abbud lillahi ta'ala. Hiyo ndio bid'a. Sharti la kwanza, ili jambo liwe ni bid'a, iwe ni tariqa, yani sio kitu ambacho mtu amekifanya mara moja, La, tariqa yasiru alaiha an-nas. Sharti la kwanza. Sharti la pili, tariqatun fi din, sio fi dunya. Tariqatun fi din. Maana wengine wanasema sasa nyinyi mnasema bid'a, mbona mnaendesha magari, hamwendeshi punda? Akhi, tariqatun fi dunya hadhi. Kwa tariqatun fi din, lazima ile jambo linasibishwe na dini. Alafu hilo jambo tudhahi shar'iyya, linafanywa na kufananishwa kama jambo la kisheria, sio gari wala sio mabusati wala sio mataa wala sio maumeme, yote haya sio bid'a, kwa sababu sio la tudhahi shar'iyya. Hizi ni wasail tustakhdam fil halal wa tustakhdam fil haram. Kama ilivyokuwa msikitini kuna mataa na katika majumba madisko kuna mataa, lakini ibada haziwezi kufanywa kwenye majumba madisko na sehemu kama hizo. Kwa tudhahi shar'iyya, alafu yuksadu bisuluk alaiha almubalagha fi ta'abbudi lillahi ta'ala. Kwa hii ndiyo taarifu nzuri ya bid'a ya al-Imam Ash-Shawkani, al-Imam Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala. Na hizi bid'a zinatofautiana bi'tibari jurmiha, bi'tibar jurmiha, kwa kuzingatia ukubwa wake na ubaya wake. Kuna bid'atun mukaffira na bid'atun mufassiqa, bi'tibari jurmiha. Kuna bid'a nyingine wanawachuoni wanasema hiyo ni bid'a, lakini man irtakabahu mustahillan lahu aliman bidhalik yu'tabar ghaira muslim. Na sote hapa tukitaja baadhi ya bid'a tutaafikiana katika hayo. Moja, nitataja baadhi ya. Ma ra'yuka ayuha almuslim, una rai gani ewe Muislamu kwa mtu ambaye anaamini kwamba Jibrail alayhi salatu wassalam alikosea kuupeleka wahi, badala kuupeleka kwa Ali ibn Abi Talib akaupeleka kwa Muhammad alayhi salatu wassalam? Ma ra'yuka fi hadha? Wa hum unasun muslimun au unasun yad'una alislam, ni watu wanadai ish? Wanadai Uislamu. Kweli inawezekana leo serikali tu au hata matajiri wakubwa ambao hawajafikia kuwa na daula, wanapoamua kutumia jambo rasmi kutuma barua katika sehemu fulani au kutuma jambo fulani, bila shaka wanakuwa na ulinzi na hirasa mushaddada min haythu yusal bish yusal kama ursil. Barua hii imetumwa kutoka kwa president kwenda sehemu fulani, ifike kama ilivyotumwa. Watutrahu fiha almizanat. Na kama ni jambo kubwa linahitaji budget ya pesa, itawekwa budget ya pesa, alimradi lile jambo lifike kama fakaifa bi amri Allah subhanahu wa ta'ala ayukhti fi dhalika Jibrail alayhi salatu wassalam. Sasa kuna watu ambao si niseme waislamu wenzetu au wanadai Uislamu, ya'taqiduna hadha. Namaliza mfano wa pili katika hizo bid'a al-mukaffira, kuna albadaa, kuna i'tiqadu albadaa. Albadaa maana yake wanaitakidi kwamba hao wanaitakidi kwamba mpaka tunapozungumza leo Ali ibn Abi Talib lam yamut, yuko mbinguni hapo, kisha atadhihiri baadaye. Wallahi katika vitabu vimeandikwa na nasu ya'taqiduna hadha. Fahadhihi min albid'i almukaffira, hizi ni katika bid'a ambazo zinamfanya mtu kutokuwa Muislamu. Hatusemi kwamba dhana tayeb, fadhali. Kwa hivyo nilikusudia kusema kwamba hatusemi, yani hatuna sheria ya kuweza kumuongeza mtu na kumtoa au kumtoa katika Uislamu. Ghayatu ma fi kalamina, lile ambalo tunakusudia kulizungumza kwa ujumla ni kubainisha makosa, matendo, wa amma alhukm fayutrak lillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa albid'a katakun mukaffira, bid'a ambazo zinamtoa mtu katika Uislamu, na kuna bid'a ambazo katakunu mufassiqa, bid'a ambazo ni mufassiqa ambazo hazimtoi mtu katika Uislamu, lakini anahesabika kwamba amefanya makosa. Kadhalika albid'a tanqasim ila qismain bi'tibari haqiqatiha, Kwa kuzingatia hakika yake. Wanasema ahlul ilm kuna albid'u alhaqiqiyya walbid'u alidhafiyya. Albid'u alhaqiqiyya walbid'u alidhafiyya. Bid'u alhaqiqiyya ni mtu ajaanzishe tu bid'a ambayo haina mfano, yani ni jambo tu limeanzishwa likaendelea likachukuliwa kama dini. Ama albid'u alidhafiyya ni jambo ambalo asili lina asili, yani lenyewe lina asili katika Uislamu, kama swala. Tukaja kuonyesha swala fulani, kuswali katika Uislamu kuna asli, lakini swala hiyo biainiha hiyo haipo mathalan. Fahadhi tusamma bi albid'a alidhafiyya. Na kadhalika yanqasim ila qismain bi'tibari mahalliha. Tumesema yanqasimu ila qismain bi'tibari jurmiha, kwa kuzingatia ukubwa wake na uzito wa jambo, katakun mufassiqa au mukaffira. Wa bi'tibari haqiqatiha katakunu haqiqiyya au idafiyya. Wa bi'tibari mahalliha, kwa kuzingatia sehemu yenyewe. Bid'a inagawanyika ila thalathata aqsam: alqawliya walfi'liya wal'itiqadiyya. Kuna bid'a za vitendo, kuna bid'a za maneno na kuna bid'a za kiitikadi. Umuman alfar'u athalith, alfar'u arabi', kitenzi chetu hichi cha nne kinawatahadharisha Waislamu na mambo ya uzushi katika dini. Limadha? Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yuhadhdhiru ummatahu an dhalik, alikuwa anautahadharisha umma kutokana na hayo. Si kila siku tunasoma sisi wa kulla bid'atin dalala. Maneno haya alikuwa anayasoma Bwana Mtume kila Ijumaa, kila Ijumaa. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuhadhdhir min al-ibtida'i fi ad-din, kutokana na kuzusha katika dini. Kwa na sisi ahlul Islam yajib, ni wajibu kwetu sisi kuwatahadharisha watu kama alivyokuwa anafanya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, lakini pia ni wajibu kuteremsha kitu katika mizani yake ya kisheria. Usiseme kitu ambacho ukijui kwamba ni bid'a, wala usione kwamba bid'a zote ni namna moja. Kuna bid'a zinatofautiana, albid'a alkhafifa wa bid'a althaqila wa bid'a almukaththira. Waqad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, na kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala amekipa makadirio yake maalum. Kwa haya ndio machache ambayo yassara Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-laila ilqa'aha. Allah tabarak wa ta'ala amefanya sahli ya kuyaweka hapa. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'na biha wa an yaftaha alaina wa alaykum wa an yaftah tariqana wa tariqakum wa an yaj'alana min ibadihi al-abrar wa an yasluka bina maslaka ahli al-khair wal absar. Labda kama kutakuwa na maswali hususan katika hali niliyozungumza mawili matatu mpaka wakati wa sala biidhnillah.